Serikali imewekeza bilioni 67 na pesa zinalipwa kadri ambapo certificate zinawasilishwa na pesa ipo. Mkandarasi hajakwama kwa sababu ya malipo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunajua amefanya hivyo kwa kujua umuhimu wa daraja hili. Daraja hili kama kuna eneo lilikuwa linatupa changamoto sana katika mkoa wa Pwani ni daraja la Wami, na eneo hili lilikuwa mpaka sasa ndio kiungo kikubwa kati ya mikoa yote ya Pwani, Dar es Salaam, Morogoro na mikoa ya Tanga, Arusha na mingine. Na ukiacha sasa tuna serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan inatutengenezea barabara nyingine ya Afrika Mashariki inayopitia Pangani, Bagamoyo, lakini bado hii ndio lango kuu. Kwa mimi niseme tunamshukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu ambaye hajafika hapa hawezi kujua kazi kubwa inayofanyika. Tunaona ajali zilikuwa ni nyingi, gari inapita moja moja, lakini daraja hili lina urefu wa mita 510. Ina maana viwanja vitano vya mpira ndio urefu wake. Na ukiangalia nguzo moja ndefu zaidi hapa ina mita 44. Ina maana ni kama nusu uwanja wa mpira, na hiyo inayoonekana lakini imeenda chini. Kwa hiyo ni ujenzi kwa kweli wa teknolojia ya hali ya juu ya kisasa kabisa, na ni ujenzi unafanywa kwa umakini na uwekezaji mkubwa sana. Tumeambiwa ajira zilizopatikana hapa ni nyingi kwa vijana wa hapa, lakini vile vile kuna Watanzania ambao wamepata ujuzi katika ujenzi wa madaraja kama haya. Nachukua nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani tupelekee salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa thamani anayotupa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla na wote ambao watatumia daraja hili. Na bado katika ujenzi wa daraja kuna kilomita 3.5 za barabara. Unaona barabara inanyanyuliwa, milima imekatwa hapa. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Sisi tunaahidi kwamba tutalitunza. Tunajua kwamba pesa hizi zinazojenga hapa ni pesa za Watanzania, lakini wametuheshimu, wametuthamini kutupa mkoa wa Pwani tuweze kujenga daraja hili, na sisi tunaahidi kwamba tutalitunza, tutahakikisha kwamba linakuwa salama. Tunafanya kazi nzuri, tuende pamoja, tunawasupport na mkandarasi anafanya kazi nzuri, amepata extension of time kwa sababu ya mvua, lakini tunaagiza sasa isisogezwe tena.